Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Hakika Mola wako anajua kwamba unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku, na siku nyingine thuluthi moja, na siku nyingine unasimama nusu ya usiku, wewe pamoja na walio pamoja nawe. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, na Allah ameukadiria usiku na mchana. Usiku una mambo yake na mchana una mambo yake. Alima an lan tuhsuhu, alijua zoezi hili, agizo alilokupeni mwanzo hamtolimudu kuendelea nalo. Fataba alaikum, kwa hiyo kawapunguzia. Taba alaikum, sio kwamba walikuwa wanafanya kosa wametubwa, kawapunguzia ule ulazima wa kusimama nusu ya usiku au uzidishe kidogo au punguze kidogo, umeondoshwa. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kuanzia sasa musiache kabisa kabisa kusimama usiku. Simameni kadiri itakavyowezekana na msome kitakachowezekanwa nanyi kwenye Qur'ani. Ma tayassara, msiache kabisa kabisa. Kila mtu asiache kusimama usiku, asimame kwa muda atakaoweza na asome Qur'ani. Alima, Allah aliyekupeni agizo la kwamba msimame sana usiku, anajua an sayakunu minkum marda, kwamba wengine watakuwa ni wagonjwa. Agizo la mwanzo lilikuwa kama ni lazima kufanya ibada hizo usiku, na Allah alijua wengine mtakuwa ni wagonjwa. Sasa una maradhi halafu ukalazimishwa usimame usiku, inakuwa ni kama sehemu ya adhabu. Ili Allah alilijua. Wa akharina, na kuna wengine, wa akharuna yadribuna fil ardi, wengine wanasafiri. Sasa kama umelazimishwa usimame usiku na uko safarini, inakuwa mashaka kidogo. Yabtaghuna min fadlillahi, wanasafiri kutafuta fadhila za Allah, wanasafiri kwa safari zao za halali za kibiashara kutafuta riziki. Sasa unasafiri na unaambiwa lazima usimame nusu ya usiku, inakuwa kama umeadhibiwa vile. Wa akharuna, na kuna wengine yuqatiluna fi sabilillahi, hamko kwenye amani. Allah anajua wengine wakati huo mnakuwa mko kwenye uwanja wa vita, mchana mshapigana, alafu na usiku mlazimishwe msimame, inakuwa shida. Kwa hiyo zimezingatiwa dharura zote hizi, lakini agizo lile la mwanzo lilikuwa lina ulazima kwenu, ni muhimu sana. Kwa sasa mmepunguziwa. Faqra'u ma tayassara minhu, someni kiasi kitakachowezekana nanyi katika Qur'ani. Yani msiache kabisa kabisa kuutumia usiku. Faqra'u, basi sasa someni ma tayassara minhu, kitakachowezekanwa katika Qur'ani. Wa aqimu salata wa atu zakata, swala zenu za faradhi zisalini vizuri ipasavyo, na zoezi la zaka mlisimamie ipasavyo. Wa aqridu llaha qardan hasana, na kuweni na tabia ya kutoa sadaka. Ukitoa sadaka kama umemkopesha Allah. Kwa hiyo mkopesheni Allah mkopesho mzuri. Hili ni himizo la kutoa sadaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mtakachojitangulizia. Wama tuqaddimu, chochote mtakachokitanguliza. Li anfusikum, kwa kujiwekea nafsi zenu. Min khairin, katika amali za kheri.
Yani ukiwa na chako Allah kakukirimu ukakitoa sadaka, hicho ndo umekitanguliza, umejiwekea hakiba. Kile unachotumia hapa ndo ushakitumia, hakina manufaa nawe ya akhera. Utakachokitoa sadaka umekitanguliza kwa Allah, ukenda unakikuta. Unachotumia mwenyewe kwa kula, kuvaa, kunywa na mambo mengine, hicho ndo ushakitumia, ndo kishamalizika. Lakini mtakachojitangulizia mkakitanguliza kwa Allah katika mambo ya kheri, tajiduhu inda Allah, wallahi mtakikuta mbele ya Allah, hakipotei tena. Kukikuta kwenyewe huwa khairan wa a'zama ajra, mtakikuta kikiwa kiko bora zaidi kuliko mlivyotoa, na malipo yake yanalipwa na nyongeza, mtakuta malipo makubwa zaidi. Wastaghfirullaha, na kuweni na tabia ya kumwomba msamaha Allah. Kukosea ndo tabia yenu, imo ndani ya damu yenu. Basi pia mjitengenezee tabia ya kuomba msamaha. Inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Hiyo ni aya ya mwisho ya 20 ya sura yetu hii, Suratul Muzammil, ambayo tunamalizia leo insha Allah. Inna rabbaka ya'lamu, hakika Mola wako anajua, annaka taqumu adna min thuluthai llaili, kwamba wewe mtume usiku unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku, wa nisfahu, na siku nyingine unasimama nusu ya usiku, wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama thuluthi ya usiku. Mola wako anajua kwamba agizo hili kakupa na unalifanyia kazi, na hufanyi hivyo peke yako. Wa taifatun min alladhina ma'ak, wewe na wale walio pamoja naye, Allah anajua mnafanya jambo hili, mnautumia vizuri usiku. Ai, maana yake inna rabbaka ya Muhammadun ya'lamu annaka taqumu ma'a ashabika, hakika Mola wako Muhammad anajua kwamba wewe na masahaba wako munasimama litahajjudi, kwa ajili ya tahajjudi, wal ibadati, na kufanya ibada za usiku. Munasimama wewe na watu wako aqalla min thuluthai laili, karibu ya thuluthi mbili za usiku. Wataratan taqumuna nisfahu, mara nyingine mnasimama nusu ya usiku, nusu ya usiku mnautumia kwa ibada. Wataratan thuluthahu, na mara nyingine mnatumia thuluthi moja kwa ajili ya ibada. Ka kaulihi taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa taala kuwasifia watu wema watakavyoambiwa watakaporudi kwa Mola wao akhira. Allah anawasifia watu wema, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, wanalipwa neema za akhira kwa sababu kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa duniani sehemu ndogo sana ya usiku ndo wanapumzika. Kanu, walikuwa, qalilan min al-laili, sehemu ndogo sana ya usiku, ma yahjaun, ndo walikuwa wao wanapumzika. Karibu sehemu kubwa ya usiku wanajituma kuwa na mawasiliano na muumba wao. Wabil ashari, na ukifika ule wakati wa alfajiri karibu ya swala ya asubuhi, hum yastaghfirun, wanautumia wakati ule kuomba msamaha kwa Allah. Wanaomba sana istighfari wakati wa alfajiri. Wallahu yuqaddiru laila wan nahar, Allah ameukadiria usiku na mambo yake na kaukadiria mchana na mambo yake. Kwa hiyo mchana mshafanya kazi vya kutosha kwa yale yanayohitajika mchana, na usiku mmeambiwa mfanye kazi vya kutosha kwa yanayohitajika na nafsi zenu usiku. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, ay wallahu jalla wa ala, Allah mtukufu ambaye ndiye mwenye cheo cha juu, huwa al-alimu bimaqadiri al-laili wan-nahar, Allah ndiye anayejua makadirio, mahitajio ya usiku wenu na mchana wenu. Usiku kauumba una mambo yake, ni kwa ajili ya mapumziko, na mchana kauumba ni wakati wa kuhangaikia maisha. Wa ajzaihima wa saatihima, Allah anajua yanayohitajika wakati wa usiku na yanayohitajika wakati wa mchana, na anayajua yanayohitajika kwa shughuli za kidunia na shughuli zenu za kidini. La yafutuhu ilma ma tafaluna min qiyami hadhihi saati, Allah hapotezi kumbukumbu ya yale mnayoyafanya kwenye nyakati zenu za usiku na nyakati zenu za mchana. La yafutuhu, hajingikiwi Allah, hakosi kujua Allah. Ilma ma tafalun, elimu ya yale ambayo mnayafanya, min qiyami hadhihi saati, jinsi mnavyotumia saa zenu hizi. Fi ghalasi dhalami, katika wakati wa kiza cha usiku, ibtighaa ridwanihi, kwa kutafuta radhi zake. Mnajituma vya kutosha usiku kutafuta radhi za Allah, kutafuta ukaribu na yeye. Wa huwa taala almudabbiru li amri llaili wan nahar, Allah yeye ndiye aliyepangilia mambo yanayohitajika usiku na yanayohitajika mchana. Anajua. Alima, anajua Allah, allan tuhsuhu, lile agizo alilokupeni mwanzo hamuwezi kuenda nalo vya kutosha. Permanently muwe mnasimama usiku, nusu au uzidishe au upunguze. Alijua lile linakuwa ni zoezi gumu, hamuwezi kudumu nalo. Alima, alijua allan tuhsuhu, agizo lile kwenu litakuwa ni gumu, hamliwezi. Fataba alaikum, kwa hiyo sasa akawapunguzia, sasa akakupeni kidogo nafuu. Mfano wa agizo lile ilikuwa ni kama mfano wa recruitment course kwenye jeshi. Mtu kijana kajiunga na jeshi, depu yake inakuwa ngumu, utafikiri hapendwi, kama anatakiwa afe, yale anayoyapitia kwenye kipindi cha depu. Lakini ni muhimu kwa sababu anatolewa ugoigoi, uraia, ajengewe ule uaskari. Lakini ni jambo la muda mfupi tu kupewa zoezi gumu ili abadilishe mwelekeo, asiwe kama alivyokuwa, awe vingine anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo na waumini nao kiroho walipewa zoezi hili gumu kama ndo wako depu vile, walichukue jukumu lao la kidini kwa uzito unaostahiki, kama walivyoambiwa, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tutakupa jukumu gumu zito, unahitaji maandalizi ya kiroho na ya kimwili pia, na yatapatikana kwenye agizo hili. Kwa hiyo kuambiwa maisha yote ya askari yawe kama alivyokuwa depu, mnaonaje? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo ile ni kitu cha muda tu, lakini kina umuhimu sana na maisha yake yanayokuja. Na imani nayo vile vile hulelewa, hukuzwa mpaka muumini awe muumini kweli, ndo akalazimika kupewa agizo hilo. Na ndo maana hata wakiambiwa jamani, adui anakuja kushambulia, kuna vita, mtu anatamani akafe huko anakokwenda. Allah, naomba unichukue roho yangu nikiwa shahidi. Kawiva kiimani, ana uhakika na anachofanya. Alima, alijua Allah, allan tuhsuhu, zoezi lile la kusimama usiku maisha yote inakuwa gumu, hamliwezi. Fataba alaikum, sasa amekupunguzieni. Alima taala, Allah mtukufu amejua, annakum lan tutiqu qiyama al-laili kullahu wala ma'dhamahu, alijua Allah hamwezi kusimama usiku umri wote au kuutumia usiku kwa kiwango kikubwa, muda mwingi wa usiku muutumie, wakati mchana kutwa mshahangaika. Alijua hili haliwezekani.
Mwili unahitaji upate muda wa kutosha kupumzika. Wataalamu wa kibiolojia wanasema angalau katika saa 24 mtu alale masaa 8. Hiyo ndo thuluthi moja hiyo ya saa 24 za usiku, upate usingizi. Na masaa 16 utayatumia kwa shughuli nyingine za ibada na kutafuta riziki. Kwa hiyo alijua Allah zoezi la kusimama usiku maisha yote ni gumu kwenu, halitowezekana. Farahimakum, amewarehemu Mola wenu. Warajaa alaikum, amekupunguzieni muda wa kuutumia usiku. Bitakhfifi, kwa kukurahisishieni au kukuwepesishieni. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni Tabari, alima rabbukum, Mola wenu amejua, allan tutiqu qiyamahu, hamuwezi kuusimamisha usiku wote au muda mrefu zaidi wa usiku. Fataba alaikum bitakhfifi ankum, kakupunguzieni. Iyo taba alaikum, amechukua au kakubali toba yenu, bitakhfifi ankum, sio kwamba mmeomba msamaha kwamba mlikuwa mnaadhibiwa mlikosea. Mola wenu kaamua kukupunguzieni muda wa kusimama usiku. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kuanzia sasa mnapewa agizo jengine. Agizo jengine ni kwamba someni kadiri itakavyowezekana, itakavyokuwa wepesi nanyi. Ukijisikia nitatumia masaa mawili, tumia masaa mawili. Nitatumia saa moja, tumia saa moja. Nitatumia masaa manne, tumia masaa manne. Wewe mwenyewe utakavyojisikia, ndo maana yake ma tayassara. Umeshindaje? Hali yako ikoje? Unajijua mwenyewe. Kama ile ya mwanzo walivyoambiwa nusu au zidisha kidogo au punguza kidogo. Wewe mwenyewe unajua leo niko vipi, naweza kuongeza kidogo, leo nitapunguza kidogo muda wa kusimama usiku. Kwa hiyo na sasa walipopewa takhfif wakaambiwa msiache kabisa kabisa, lakini kila mmoja aangalie anamudu kiasi gani kusimama, atumie kiasi hicho, asome Qur'ani. Qur'ani isomwe kila siku, ndio inabaki moyoni na inakuwa msaada kwa mwenye kuisoma. Kama huisomi haikusaidii, na unaenda kwa Mola wako hujui chochote katika hiyo Qur'ani. Isome kila siku, ikuzoee, uizoee, inakuwa kwako ndo muongozo, inakuongoza. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kinachowezekanwa nanyi katika Qur'ani, ai maana yake fasallu ma tayassara lakum, salini usiku, na kwenye hiyo sala ndo mnasoma Qur'ani. Fasallu, salini, ma tayassara lakum, kile kitakachokuwa kinawezekanwa nanyi, kile mnachokiweza katika kipindi cha muda wa usiku, min salati laili, kwa kufanya sala za usiku. Wa innama ubira ani salati bilqiraa, Allah agizo katoa faqra'u, lakini inakusudiwa fasallu. Sasa ile sala imetumiwa ibara ya qiraa, someni, lianna alqiraata, kwa sababu kusoma Qur'ani ahadu ajzai salah, ni sehemu katika sehemu ya sala. Unasoma suratul Fatiha na baada ya hapo unasoma kinachowezekanwa na wewe katika Qur'ani. Kama utakuwa una utamaduni wa kujisomea juzuu moja kila siku kwenye swala zako za usiku, basi kila mwezi unafanya khatma moja. Ushaianza Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Kila mwezi unafanya khatma moja. Ukisema nitajisomea juzuu mbili kwenye swala zangu za usiku kila siku, unahitimisha Qur'ani kwa siku 15. Kwa hiyo kila mwezi una hitima mbili za Qur'ani. Kwa hiyo kila mmoja anajua uwezo wake. Ukiisoma Qur'ani haikupotei, uisahau, inakuwepo karibu moyoni. Kwa hiyo swala ya usiku imezingatiwa katika tamko la kisomo, kwa sababu sehemu kubwa ya swala ni kisomo. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, suqita an ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qiyama al-layli, Wamepunguziwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wa kusimama usiku. Wasarat tatawuan, na ikawa kwao sasa ni sunna. Pale mwanzo, agizo la mwanzo ilikuwa ni wajibu kwa Mtume na wanaomwamini Mtume. Kisimamo cha usiku kilikuwa ni wajibu, ni faradhi. Baada ya muda alipoona wamejengeka vizuri kiimani, ile haja au lengo limepatikanwa, Allah akawaondoshea ule ulazima, akaambia lakini msiache kabisa kabisa, ni sunna kusimama usiku. Ibn Abbas amesema hivi, ule ulazima ukaondoka kama ule wa depu. Sasa ikawa kilichobaki ni kuendelea na hili zoezi, msiliache kabisa kabisa, lakini kwa muda unaowezekanwa nanyi. Wayabqa dhalika fardan ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa waumini wa kawaida ilikuwa uwajibu umeondoshwa, lakini kwa mtume mwenyewe ilikuwa uwajibu uko pale pale. Mtume alikuwa hajawacha kufanya kisimamo kirefu cha usiku mpaka ameondoka duniani. Thumma bayyana taala, kesha akabainisha Allah mtukufu alhikmata, hikma ya kutoa agizo hili la pili, hikma ya kuwapunguzia. Akabainisha kwa kusema bayana taala alhikmata, Allah amebainisha hikma fi hadha takhfif, ya kuwaepesishia. Kwa nini kawapunguzia? Faqala, akasema alima an sayakunu minkum marda, nyinyi binadamu mnatokewa na dharura mbalimbali. Allah anajua kwamba wengine mnakuwa wagonjwa, lakini jambo ukishaambiwa hili lazima ufanye, hata kama mgonjwa ule ulazima unakusukuma ulifanye. Sasa inakuwa mgonjwa na huku unapewa kazi ngumu. Allah alilijua hilo. Wengine mnakuwa wagonjwa. Ai, maana yake alima taala, Allah alikuwa anajua annahu sayujadu fikum man yujizuhu almarad, inawezekana kati yenu akapatikana mtu ambaye atakuwa na matatizo ya ugonjwa, ugonjwa wake utampelekea ashindwe kutekeleza jukumu hili. Kuumwa kwake kutakuwa kunamfanya ashindwe an qiyami laili, asisimame usiku, kwa sababu itakuwa tena anapewa adhabu. Fakhaffafa ankum rahmatan bikum, kwa hiyo Mola wenu amekupunguzieni ule uwajibu kwa sababu ya rehema zake kwenu, amewarehemu. Wa akharuna, na anajua Allah kuna wengine miongoni mwenu, yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi, nyinyi ni watu wasafiri, maisha yenu yanategemea biashara, na Allah alijua wengine usiku utawakuta mkiwa mko safarini. Kama ulazima uko pale pale unasafiri na unajua usiku lazima nisimame, inakuwa ni shida. Alijua mnasafiri kwa kutafuta fadhila za Allah. Ai, maana yake wa qaumun akharun, anajua Allah pia kuna wengine kati yenu, yusafiruna fil biladi, wanasafiri katika miji mbalimbali, litijarati, kwa ajili ya biashara, yatlabuna rizqa, wanatafuta riziki ya Allah, wa kasba almali alhalali, wanatafuta chumo la mali ya halali, na hawa pia Allah amewazingatia. Kwa hiyo kawaepesishia ili na hawa wafanye shughuli zao kwa wepesi. Wa akharuna, na Allah pia anajua kuna wengine miongoni mwenu, yuqatiluna fi sabilillah, unawafikia usiku wakiwa wako vitani, wanapambana na maadui kwa ajili ya kuilinda dini ya Allah. Yani alima, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, anna qauman akharun, kuna na watu wengine wa humul ghuzatu, hawa ni wapiganaji, almujahiduna, wanapigana jihadi kuipigania dini, yujahiduna fi sabilillahi, wanaipigania dini ya Allah, liilai kalimatihi wa nashri dinihi, kwa ajili ya kulitukuza tamko la Allah la ilaha illa Allah na kuieneza dini yake kwa waja wake. Imekuja Uislamu, watu hawamfahamu muumba wao, wanaabudu masanamu na wengine wanawaabudu viumbe wenzao. Kwa Kwa hiyo Allah akatuma mitume kuwafahamisha wanadamu hawapaswi kuabudia yoyote asiyekuwa Allah. Katika dunia hii hakuna kazi yenye fadhila kubwa zaidi kuliko hiyo ya kuwafanya viumbe wakamfahamu muumba wao. Kwa hiyo kajua wengine mtakuwa mko vitani, wenye dini zao na wenye mila zao wanazilinda hata kwa gharama ya vita, na nyinyi mkikaa bila ya kupambana nao watakumalizeni. Mmefaradhishiwa vita kama Allah alivyosema, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Hii vita ni faradhi, mmefaradhishiwa nyinyi, ilhali ni jambo linalochukiza sana. Vita havipendezi. Allah anajua kwamba vita si kitu kizuri, lakini inalazimika vihalalishwe. Maana hata mtume mwenyewe ndo alikuwa anawindwa auawe, wakalazimishwa walio pamoja naye wamlinde ili lengo la kutumwa kwake lifikiwe, dini ambayo kaja kuitangaza ilindwe. Watu walitaka kuidestroy isiwepo kabisa dini hii mbaya. Sasa kulikuwa kuna ulazima, kama wanakusanya nguvu ya jeshi kupambana dhidi ya haki, basi na watu walio kwenye upande wa haki wanalazimika na wao waunge nguvu zao, wawe na jeshi kupambana kuilinda haki. Kwa hiyo Allah anajua kakupeni jukumu la kutumia usiku, lakini wengine usiku utawakuta wakiwa wako vitani, yuqatiluna fi sabilillah, wanapigania dini ya Allah. Wa qaumun akharun, Allah amejua kuwa kuna watu wengine, wa humul ghuzatul mujahidun, na hawa ni wapiganaji mujahidin, yujahiduna fi sabilillahi li'ilai kalimatihi wa nashri dinihi, wanapigania dini ya Allah ili neno la Allah liwe juu na dini yake ienee, ibaki. Watu wanataka kuitowesha, kuiua, nyinyi muilinde ibaki. Wa kullu min hadhihi alfiraqi, makundi yote haya ya watu ambao wagonjwa, wako safarini, wako vitani. Kullu min hadhihi alfiraqi thalatha, kila kundi katika haya makundi matatu, yashuqu alaihim qiyama al-laili, kuwalazimisha kusimama usiku kwao inakuwa ni ngumu. Yuko vitani alafu ambiwe asimame usiku, inafanana fananaje? Yuko kwenye mazingira hatarishi alafu waambiwe lazima asimame usiku, ni ngumu. Mgonjwa mtu kabanwa na maradhi, inawezekana vipi mtu mgonjwa alafu alazimishwe asimame usiku? Wakati mwingine mtu anapigwa na ugonjwa atakula pia chakula cha tunu kinamshinda, inakuwa ngumu. Au mtu ndo kama hivyo yuko na mgonjwa, yuko safarini na ruti za kizamani, miji iko mbali mbali, sehemu nyingi ni jangwa, na humo majangwani pia wakati mwingine huwa hakuna usalama. Muna watu dili zao za kutafuta maisha ni kuvizia wenye pesa wanaopita nazo humo njiani na mali zao, wakaikamata misafara, wakaiba mali za watu na wakawaua wenyewe. Kwa hiyo una jukumu la kusafiri, kulinda mali yako, kulinda nafsi yako, alafu uambiwe usimame usiku, pia ni jukumu zito. Kwa hiyo kila moja katika haya makundi matatu kuwajibishiwa kiamu laili inakuwa ni ngumu kwao. Falidhalika, kwa sababu hiyo, khaffafa Allahu anhum, ndiyo baada ya muda Allah akawaepesishia. Mwanzo ilikuwa ni lazima kwa sababu ya umuhimu wake, wajijenge katika nafsi zao. Walipokwisha kujengeka, Allah akawaepesishia, akawaambia sasa msiache kabisa kabisa, lakini fanyeni mata yasara. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu fi hadhihi alayati, katika aya hii, al-a'dhar allati, kataja dharura ambazo takunu lilibadi tamnauhum min qiyami llaili. Allah ametaja dharura kama hizo tatu ambazo kwa waja zinakuwa ni kiziwizi kwao cha kufanya ibada za usiku. Ni ngumu kufanya ibada ya usiku ukiwa mgonjwa, ni ngumu kufanya ibada ya usiku ukiwa safarini. Hata funga umeambiwa kama unasafiri ule.
Uangalie afya kwanza na nguvu za kuhimili mikiki ya kutembea na mizigo yako, kulinda mali zako ukiwa safarini. Kwa hiyo ni ngumu kuwa unasafiri alafu ukasimama usiku, au kuwa vitani unakabiliana na adui. Ni ngumu kufanya ibada za usiku. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu, fi hadhihi alayati, katika aya hii, al-a'dhar allati, nyudhuru ambazo takunu lilibadi, zinakuwa kwa waja, tamnauhum min qiyami llaili, zinawazuia kusimama usiku. Faminha, katika hizo dharura, almaradhu, ni maradhi. Wa minha safaru, na katika dharura hizo ni safari, litijara, kwa ajili ya biashara. Wa minha, na katika dharura hizo, aljihadu fi sabilillah, ni kuwa vitani, unapambana jihadi kupigania dini ya Allah. Vita pekee vinavyotambuliwa kwenye dini ni vita vya kidini, vya kupigania dini. Vita vingine vya kugombania mipaka, visima vya mafuta, migodi ya mali, si vita vinavyozingatiwa sana. Lakini vita vilivyopo katika sharia ya dini ni kulinda ile heshima ya watu wa jamii ya watu wenye dini. Thumma dhakara al-amra bilqiraa, halafu Allah akatoa oda, agizo kwamba watu wasome. Wamepunguziwa, wameepesishiwa, lakini wasiache kabisa kabisa, wasome ma tayassara min alqurani, kiasi watakachokimudu katika Qurani. Kwa hiyo hata ukiwa vitani, ukiwa mgonjwa, ukiwa safarini, unaweza ukapata angalau rakaa zako mbili, ukarecite kidogo ulichohifadhi katika Qurani, hali ya maradhi yako. Maana hujui pengine maradhi yayo ndo ntolee, utakuwa unaondoka. Kwa hiyo ada hii usiiache. Soma ma tayassara min alqurani, kitakachowezekana kwako, kitakachokuwa rahisi kwako katika Qurani. Taakidan litakhfifi anhum, anatilia mkazo Allah ule urahisishaji aliyowarahisishia. Nimekupunguzieni kutumia muda mwingi, lakini msiache kabisa kabisa. Faqra'u ma tayassara minhu, someni kitakachokuwa chepesi nanyi kutoka kwenye hiyo Qur'ani. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema, amma al-maradu, ama maradhi, fa innahum la yumkinuhum al-ishtighala bitahajjudi limaradhihim, ama maradhi yatawafanya wasiweze, haimkiniki kwao kujishughulisha na tahajjudi wakati wakiwa wagonjwa. Wa amma almusafiruna, ama wasafiri, walmujahiduna, na walio kwenye vita mujahidun, fahum mashghuluna fi nahari, hawa wakati wa mchana wanakuwa wako katika shughuli. Wapiganaji mchana ndo wanapigana vita vile vya zamani vinapiganwa mchana tu. Magharibi ikiingia, kila kundi linarudi kwenye kambi yao, wanabaki wanajilinda wasijevamiwa usiku kihadaa. Lakini kwa sababu wamechoka, washapambana mchana kutwa, huu usiku wana uhitaji wapumzike, wajenge nguvu mpya kwa ajili ya kukicha tu wanaingia tena mapambanoni. Wapiganaji wanakuwa wamejituma sana mchana, bil amali shaqa, kwa amali ngumu ya kupambana na maadui. Falau lam yanamu, kama usiku ukiingia hawatolala hawa. Mchana washajituma, wamechoka, na wengine wamechongwa chongwa kidogo, wamejeruhiwa, halafu wanaambiwa hakuna kulala usiku, simameni. Ingekuwa hiyo amali ngumu sana. Hawa wamejituma mchana, wamechoka. Falau lam yanamu, kama hawatalala hawa, fillaili, wakati wa usiku, latawalat asbaba almashaqati alaihim, sababu za usumbufu zitawatawalia. Ataingia tena kwenye vita akiwa na machofu na akiwa na usingizi, hawezi kupigana vizuri, lakini angalau wapunguze usingizi, na ukilala mwili unajiriseti upya, unaamka vingine asubuhi. Falidhalika, kwa sababu hiyo, khaffafa Allahu anhum, Allah akawaepesishia nao. Wasara wujuba tahajjudi, ukawa ule uwajibu wa tahajjudi Mansukhan fi haqqihim, umefutwa ule uwajibu, umefutwa ule ulazima, umefutwa kwa kuzingatiwa dharura zao kama hizo. Allah akawaambia faqra'u ma tayassara minhu, basi someni, msiache kabisa kabisa, someni kitakachomkinika katika usiku wenu kwenye hiyo Qur'ani. Fasallu ma tayassara lakum, salini usiku kiasi kitakachowezekanwa nanyi, min salati laili, katika swala za usiku. Usharudi kambini, umepumzika, basi mwenyewe piga rakaa zako mbili kabisa au tatu pamoja na witri. Useme leo kwanza nataka nipumzike muda mrefu, pumzika. Wengine wanateuliwa hapo hapo kambini, kazi yao kulinda wengine. Kwa hiyo hiyo kambi inalindwa, wanasimama kwa zamu, kazi ya ulinzi. Kwa hiyo ukiwa zamu yako kulinda, mwenyewe ndo kazi yako ulinzi. Ukimaliza kipindi chako cha kulinda, piga rakaa zako mbili, alafu upumzike. Waqra'u fi salatikum, nasomeni kwenye sala zenu hizo za usiku, ma tayassara min alqur'ani, kitakachowepesika nanyi katika Qur'ani. Ukiweza juzuu nzima, swali juzuu. Juzuu pia unaiona kubwa, swali nusu. Nusu pia kubwa, swali unachokiweza, lakini uisome Qur'ani usiku. Wa aqimu salata wa atu zakata, na swala zenu za kawaida za faradhi zisalini kwa usahihi kwa nyakati zake na sharti zake, na zoezi la zaka kwenye uchumi wenu, kwenye mali zenu, litendeeni haki yake. Ukiwa na mali ikifikia kiwango, ikifikia vigezo, basi utoe zaka. Swala na zaka ni vitu ambavyo vinaambatishwa pamoja. Swalini kwa utaratibu unaofaa na mtoe zaka kwenye mali zenu. Yani maana yake wa aqimu salata wa atu zakata, inamaanishwa wa addu salata, tekelezeni swala zenu za faradhi almafrudha, zilizofaradhishwa, ala alwajhi alakmali, muziswali vizuri kwa utaratibu uliokamilika. Wa addu zakata, na mtekeleze zaka alwajiba, ambayo ni ya wajibu, alaikum, kwenu nyinyi, ila mustahaqiha, muwape wanaostahiki kupewa. Allah kakukirimu uwezo mkubwa wa kifedha au wa mali, ikifikia nisab, ikipitiwa na haul, wewe unawajibika kuitolea zaka mali yako. Kwa hiyo itoe zaka ya mali yako uipeleke kwa wale wanaostahiki kupewa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, qallama yudhkaru al-amru bisalati fi al-Qur'ani, ni mara chache sana ikitajwa swala kwenye Qur'ani, illa wayuqranu ma'ahu al-amra bizaka, isipokuwa huwa inaambatishwa na amri ya zaka. Yani kwenye Qur'ani mara nyingi ikitajwa swala huambatishwa na zaka. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, wale wanaosimamisha swala na wanaotoa zaka. Wa aqimu salata wa atu zakata. Nadra tu kukuta kimetajwa kimoja peke yake. Mara nyingi zaka na swala huwa vinatajwa pamoja. Fa inna salata, hakika ya hii swala, imaduddin baina al-abdi wa rabbihi, swala ndiyo nguzo inayoisimamisha au inayoibeba dini nzima. Huna swala huna dini. Swala ndiyo nguzo ya dini, na hii ni nguzo ambayo inatunza mahusiano baina ya kiumbe na muumba wake. Hukusali maana yake umemkataa muumba wako, huna haja naye, hutaki hata kusalimiana naye. Na kama uko hivyo, na yeye anajiweka hivyo hivyo, kwa sababu Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Akinidhania mie mshenzi, na mie namdhania hivyo hivyo. Akinidhania sina maana, na mie namdhania hivyo hivyo. Akiniona mie muhimu kwake, na mie namuona muhimu vile vile. Kwa hiyo mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Wa ana maahu idha dhakarani, na mimi huwa niko pamoja na mja wangu wakati wote anaponikumbuka. Kanikumbuka namkumbuka, Akinisahau na mimi nampotezea tu. Hutaki kusali sio kesi. Huyo ambaye hutaki kusali kwa ajili yake wala humpunguzii kitu. Ufalme wake unabaki pale pale pale, sifa zake zinabaki vile vile. Hujamuathiri kwa kukataa kuwasiliana naye, taathira inarudi kwako mwenyewe. Si umeumbwa, unamkataa muumba. Hata ukimkataa anabaki kakuumba, na kwake utarudi tu, we kataa. Kwa hiyo Allah anasema kajiweka hivyo, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Dhana yake kwangu nami kwangu ndo inakuwa hivyo hivyo. Wa ana maahu, na mimi huwa niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka mwenyewe kwenye nafsi yake, kakaa tu kimoyomoyo ananikumbuka. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi namkumbuka kwenye nafsi yangu kimoyomoyo hivyo hivyo ninamkumbuka kwa ghibu. Wa idha dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa dunia, dhakartuhu fi malain khairan minhu, na mimi ninamtaja kwa jina lake mbele ya vikao vya watukufu kuliko hao wa duniani. Anao Allah viumbe wake watukufu wengi tu, almalaikatul muqarrabun. Anawaambia, mnamfahamu mja wangu fulani yule pale bana, kanyoka, ananikubali, ananipenda, ninampenda, na nyinyi mpendeni. Anasema hivyo Allah. Ukimtaja utukufu wa Allah ukautangaza kwa viumbe, haswa wenye kiburi, na wewe anakutangaza kwa viumbe watukufu kuliko watukufu wa duniani. Wala in atani yamshi, Allah anasema mja wangu akinijia kwa mwendo wa pole wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia. Ukifanya juhudi za kumtafuta Allah, juhudi zake yeye za kukukaribisha zinakuwa kubwa kuliko zako. Hiyo ni hadithi al-Qudsi. Kwa hivyo inatajwa sala na zaka pamoja, kwa sababu sala ni haki ya Allah kwa viumbe wake, ni haki ya Allah iliyopo kwa viumbe wake. Yani viumbe wanapaswa waitekeleze haki hii ya muumba wao. Sala ni nguzo ya dini, haikuwepo sala dini haipo. Kwa hiyo mtu asiye sala hana dini, ndo maana yake. Wazakatu kadhalika imadu din, na zaka pia ni nguzo ya dini. Lakini zaka bainahu wa baina ikhwanihi, zaka ni nguzo muhimu sana baina ya kiumbe na viumbe wenziwe. Sala ni haki ya Allah, zaka ni haki ya viumbe wenzio. Ukihini zaka unawadhulumu watu. Hiyo zaka umeambiwa itoke kwako, uliyepewa kingi, imeingizwa kwako haki ya watu wengine. Ukiizuia unawadhulumu hao wenye haki zao. Kwa hiyo watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika kisa hawana pesa ya dawa. Watu wengine wanalala njaa saa 12 za mchana zinapita hivi hivi, hajavumbua shauri. Wakati wengine wanakula mpaka wakatupa kwenye madastibini. Sasa utu uko wapi hapo? Kwa hiyo hutoi zaka, unadhulumu haki za viumbe wenzio. Husali, unaidhulumu haki ya muumba wako aliyekuumba. Zinaambatishwa pamoja hizo. Moja ni haki ya Allah, moja ni haki ya binadamu wenzio. Wasalatu a'dhamu alibadati albadaniya, swala ni ibada kubwa sana inayofanywa kwa mwili. Practically mwili wako unautuma kufanya ibada hiyo. Wazakatu a'dhamu alibadati almaliya, na zaka ni ibada kubwa ya mali. Unahangaika kufanya kazi, biashara na mambo mengine, unachokipata kimewekewa utaratibu kwenye dini. Kwa hiyo kuna ibada ya mwili, swala ni haki ya Allah Mola Muumba, na kuna ibada ya mali, pesa au mali nyinginezo, ni haki ya viumbe wengine. Kwa hiyo Allah akatoa agizo hilo, swalini usiku, mujijenge katika nafsi zenu kiimani, halafu msimamishe swala na mtoe zaka, kwamba hizo ni misingi miwili mikubwa, ambao mmoja ni haki ya muumba na moja haki ya viumbe wenyewe kwa wenyewe.
Watu wakifanya amali hizo, maisha duniani yanakuwa mazuri. Mwenye kingi atabaki kuwa na kingi tu, lakini huyo aliyekuwa hana naye angalau afutwe machozi. Mwenye kingi anaweza akavaa shati kitambaa chake mita moja shilingi 300,000, lakini asiyekuwa nacho naye akipata kitambaa cha mita moja 1000 anavaa na yeye nguo mpya, haijatiwa kiraka, anaonekana mitaani nadhifu, wote wamevaa. Mwenye kingi akala mlo wake wa mchana wa shilingi 1,200,000, ndo msosi wa mchana. Lakini na huyu mnyonge naye anakula chakula kizuri kwa shilingi 1500. Wote wamekula chakula kizuri, hakuna aliyekaa na njaa. Lakini wewe ulionacho kingi unamfanya mwenzako ashindwe kupata chakula cha mchana, unamdhulumu. Kwa hiyo Allah akawajibisha hivi vitu kwa sababu anayajua mazingira ya viumbe wake. Wa aqridu llaha qardan hasana, baada ya zaka ambayo ni ya wajibu, akatoa na agizo la sadaka hii ya tatawwu ya sunna. Wa aqridu llaha, pendeni kumkopesha Allah, qardan hasana, ukopeshaji mzuri. Mayahudi waliposomewa aya kama hizi wakasema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, huyo Allah kumbe ni fakiri, lofa sana, kaishiwa, kaumba viumbe wanamshinda hata kuwahudumia, anataka kukopa kwetu. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah anasema kad samia Allahu alladhina qalu, amewasikia Allah viumbe wake waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah fakiri, kumbe sisi ni matajiri kuliko yeye. Wewe hata huoni aibu kusema maneno hayo? Umekuja duniani huna shati, huna akili, huna chochote, halafu ujisifie umemshinda Allah kwa uwezo. Wewe tajiri, yeye fakiri, hata huoni aibu? Kwa hiyo Allah amesema hivi si kwa sababu fakiri au hana cha kutoa akawapa viumbe wake. Na wengineo nao wakasema anut'imu man law yashau Allahu at'ama wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, wakiambiwa katika hivi alivyokuruzukuni Allah, toeni muwakumbuke na wanyonge. Qala alladhina kafaru, makafiri wanasema anut'imu man law yashau Allahu at'ama, tutoe chetu tuwalishe watu, Allah mwenyewe akitaka si atawalisha bwana, kawaumbaje ashindwe kuwahudumia? Ni maneno watu wamesema, lakini Allah hana maana hiyo kwamba kafilisika ndo maana anakopa. Anahamasisha ufanye, kesho anakulipa. Hili alilokuagiza ufanye ni kwa faida yako mwenyewe. Wewe hata kama huyu fakiri ukamkhini akafa njaa, hukutoa chako, hujamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hujamdhulumu uliyemuua kwa njaa. Umejidhulumu mwenyewe na mashaka ya kitendo ulichokifanya yatarudi kwako. Kasema Allah katoa agizo hili kwa faida yako mwenyewe uliagizwa. Wa aqridu llaha qardan hasana, kuweni na tabia ya kutoa sadaka na mutoe kwa ajili ya Allah. Ukitoa wewe una hakika unamkopesha Allah. Kukopesha maana yake aliyekopeshwa ana jukumu la kulipa, atalipa. Tasaddaqu fi wujuhi albirri wal ihsani, toeni sana sadaka kwa njia za wema na ihsani. Ibtighaa wajhi llahi, mkifanya hivyo mufanye kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, yuridu, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa agizo hili, saira sadakati siwa zaka, sadaka nyingine zile za sunna, sio ile zaka ya wajibu. Zaka ndo imetajwa kwa jina lake zaka. Hizi ni sadaka nyingine za kawaida. Ukimwona mtu ana shida yoyote ukajiridhisha huyu kweli ana shida, na wewe Allah kakupa kingi, anakuona kwa akakupa, toa utatue shida ya mtu, hicho kinakuwa ni sadaka. Hakimo kwenye ile ratiba ya zaka ya kawaida. Kama unacho toa utatue shida ya mtu kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo ndo kumkopesha Allah, unatoa kwa ajili ya Allah, akipenda Allah Na Allah huwa anapenda, anakulipa all over the sudden. Kwenye shughuli zako za utafutaji Allah anakubarikia. Milango yako ya kutafuta tafuta inafunguka. Unajikuta tu umegain kupata kingi kwa sadaka ya ndogo uliotoa. Na mifano hai huwa inatokezea, lakini sisi huwa hatuzingatii tu. Mimi siku moja nilitoka zangu nyumbani kwangu Daraja Bovu, naenda kutembelea ndugu zangu Magomeni. Miaka ya 80 ile, kama sikosei ilikuwa 87, 88. Nakunja pale kwa Mchekeni na baskeli yangu, anatokea kijana na Vespa huko kwa Najim, anakuja zake huko roundabout. Akanipungia mkono akupiga kelele, ustazi, ustazi, ustazi. Nikasimama. Naam bwana. Na kabla sijaonana na huyu bwana, huku nyuma, huku kwenye mkunjo nilikutana na mtu simjui, hanijui. Akanambia, bwana ya ustazi, sikujui, lakini mwenzio mpaka hapa unaniona sasa hivi, mapande ya kwenda saa 11 11 huko tena nyumbani sijalivumbua shauri, kwa hiyo naomba msaada wako. Mfukoni mwangu nilikuwa nina buku tu, shilingi 1000 ya noti. Nikaona shida kumkatalia yule bwana, nikatia mkono mfukoni, nikaitoa ile 1000 nikampa. Sasa huko ninakokwenda nakwenda kuwaangalia watu, sina chochote, na wakati ule 1000 kubwa kidogo. Basi ndio hiyo natoka naelekea pale kwa Mchekeni, akapita huyo kijana na Vespa akanisimamisha. Nikasimama, na yeye simjui. Akaambia, bwana, nilikuwa ninakutafuta na nilikuwa sijui nitakupata wapi. Siku zile hata simu hazijaingia ingia hizi za mkononi. Wenye simu wachache za TTCL za nyumbani za benchi. Kwa hiyo ikawa vigumu kunipata. Siku hiyo ndo ikatokezea sudfa tu, akaniona, akaambia, nina mzigo wako bwana. Kuna mtu mmoja nilikutana naye London. Sasa mtu London mimi simjui mtu. Kanambia, bwana, ukenda hizi pesa kampe Ustazi Mselem. Hivyo Asema mwanafunzi wako, mwanafunzi wangu Haya nimepokea. Kanipa 10,000. Kwa hiyo nimetoa shilingi 1000 na simanzi ninakokwenda nikikuta tatizo siwezi kulitatua. Pale pale Allah kanipa shilingi 10,000. Nikajitanua kifua mbele, maana hapa matumizi yangu ya wiki hayana wasiwasi kwa siku zile 10,000 nyingi. Sasa huko ndo kukopesha na kulipwa. Na Allah akilipa analipa na nyongeza. Na siku moja juzi juzi tu hapa kuna mtu nilikutana naye akanisimamisha, akanigaia senti kidogo, 200,000. Nashukuru alhamdulillah, basi takusaidia. Lakini na mimi ikiingia huwa kuna simu nyingi za message, tuna shida hichi, umeme umeisha, leo hatujala, leo zile zile na mimi natoa. Sasa nimeenda zangu na safari zangu, nishagawagawa zile 200,000. Kanipigia yule bwana aliyenitilia 200,000, anambia, bwana shekhe, ile kutoa shilingi 200,000 nikakupa mimi, Allah sasa hivi keshanipa 1,500,000 hapa nilipo. Akaambia kheri hiyo. Akaambia basi ninakuagiza, lakini si lazima, waambie Waislamu wasione shida kutoa. Allah analipa. Yaani kanipa mie 200,000, kapata 1.5 milioni. Sasa hivi ndo Allah anavyolipa. Kukwambia umkopeshe sio kwamba kafilisika. Wewe ndo unayepata faida. Anakulipa na akilipa analipa, sio riba, analipa na faida. Kwa hiyo hii mkopesheni Allah mkopesho mzuri ni hizi sadaka za kawaida za tatawu, ukitoa ile zaka ya wajibu min silati rahim, kama kuunga mtu udugu wake, kuangalia jamaa zake, ni kukopesha vizuri. Ni mtu wako, lakini unatatua shida yake, unaunga udugu wako baina yako na yeye, na Allah anakulipa. Umefahamu eh? Wa qarri dhaifi, au kumkirimu mgeni.
Kaja nyumbani mgeni, basi mfanyie takrima, mkirimu. Allah anakupa faida kwa shughuli kama hizo. Kumkirimu mgeni ni kumkopesha Allah. Kusaidia ndugu zako mwenyewe ni kumkopesha Allah. Kufanya wema kwa watu wengine wa kawaida ni kumkopesha Allah. Mradi uwe na ikhlasi, unafanya kwa ajili ya Allah. Allah anakubali amali yako hiyo na anakulipa haraka iwezekanavyo. Anakubarikia kwenye mambo yako mengine, au anakuondolea mikosi mikosi iliyokuwa imesheheni kwenye shughuli zako kwa fadhila ya sadaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mtakachojitangulizia wenyewe, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta tu hichi mbele ya Allah. Chochote cha kheri mnachofanya leo duniani hakipotei, mnakikuta mbele ya Allah. Yani ayu shay'in tafaluhu ayuha nasu, kitu chochote ambacho nyinyi watu mnakifanya, min wujuhi albirri wal khairi, katika njia za wema na kheri, wema wowote na kheri yoyote mnayoifanya hapa duniani, talqu ajrahu wa thawabahu inda rabbikum, wallahi mtakuta ujira wake na thawabu zake mbele ya Mola wenu. Hufanyi jema likawa limepotea bure. Kama una chembe ya imani, fanya kwa ajili ya Allah. Allah akijua umefanya kwa ajili yake, halipotezei jambo hilo, analichukulia hatua haraka iwezekanavyo. Hapa duniani unaweza ukaona, kama hukuona hapa, basi mbele yake huko unakokwenda utakuta hicho ulichokitoa akijapotea tena, utakikuta vizuri tu. Huwa khaira, utakikuta kiko bora kuliko ulivyokitoa wewe. Wa a'dhama ajra, na akisema akulipe malipo yake yanakuwa makubwa kuliko thamani ya ulichokifanya. Tajidu dhalika al-ajra wa thawaba yauma al-qiyama, utakuta ujira wa ulichokifanya na thawabu zake siku ya Kiyama. Khairan lakum, mtakuta kiko bora zaidi kwenu, mimma qadimtum fi dunya, kuliko kile mlichokitanguliza duniani. Unakwenda kulipwa cha thamani zaidi kuliko ulichotoa. Min salihil amali, katika amali zenu njema mnazozifanya. Fa inna dunya faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu cha kuja na kuondoka. Dunia inatoweka, utaiacha au itakuacha. Wal akhiratu baqiya, lakini akhira inabaki milele, itakuwa iko na wewe akhira. Kwa hiyo unachokwenda kulipwa ni kitu ambacho thamani yake ni kubwa na inabaki milele. Duniani ukitoa sasa hivi halafu unapata chengine, hukutoa ukabakhilia ukala, kinapotea, kimeisha, hutonufaika nacho tena. Wama inda Allahi khairu lilabrar, na ieleweke kwamba yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kwa watu wema. Kwa hiyo watu wema wanaojua wanachokifanya, wanafahamu cha huko kina thamani zaidi, ni bora zaidi kuliko cha hapa. Wastaghfirullaha, na enyi waja muombeni sana Allah msamaha. Watlubu maghfiratallahi fi jamii ahwalikum, kuweni mnataka msamehewe na Allah mkiwa kwenye hali zenu zote. Fa inal insana, kwa sababu mwanadamu, kallama yakhlu min taksirin au tafritin, mwanadamu ni kwa mara chache anazosalimika na kufanya mambo yake chini ya kiwango au akafanya nje ya utaratibu. Anafanya kheri, lakini anafanya chini ya kiwango, hafanyi kwenye kiwango ambacho wanafanya watu wengine. Na mara nyingine akifanya anapitiliza mipaka, anafanya nje ya utaratibu. Hivi ndo binadamu alivyo. Kwa hiyo ombeni msamaha mupate compensation ya hivi mnavyoharibu haribu. Muombeni msamaha Allah awe anakusameheni, anarekebisha hichi na hichi kwa kuomba ule msamaha. We ni dhalili tu, hata ukajikweza mbele ya Allah we ni dhalili. Allah anabaki ni aziz na wewe unabaki dhalili. Allah anasema ya ayuha nasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah, ni wahitaji tu. Wallahu huwa alghaniyul hamid, Allah yeye ndiye mkwasi tajiri anayehimidiwa. In yasha, kama Allah atataka, yudhhibkum, anaweza kukuangamizeni nyote, akakufuteni nyote juu ya ardhi hapa. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta viumbe wengine wapya.
Wama dhalika ala Allahi biaziz, na jambo hilo kwa Allah si gumu hata kidogo, halimshindi. Kwa hiyo unabaki ni muhitaji, ni mtegemezi, unamtegemea muumba wako. Kaa katika uhalisia, muombe msamaha kwa mapungufu yanayojitokeza mara kwa mara, mtake msaada kwa sababu wewe una haja zisizoisha. Unatakiwa ukae katika cheo chako, wewe ni muhitaji na Allah hahitaji chochote kwako. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah anasamehe sana. Mnakosea sana, lakini pia na yeye anasamehe sana. Rahimun, ni mwenye rehema kwa viumbe wake, anapenda awatoe kwenye mashaka awapeleke kwenye mafanikio. Allah ndo anavyofanya. Ghafurun rahimun, anasamehe na anarehemu. Ai, maana yake inna Allaha azizul maghfira au azimul maghfira. Inna Allaha azimul maghfira, Allah anasamehe sana, anasamehe sana Allah. Wasiur rahma, alafu ni mkunjufu wa rehma, rehema zake zimekienea kila kitu. Khatama taala surata, Allah ameimalizia hii sura kwenye aya yake hii ya mwisho na maneno ya mwisho ya aya, biirshadi lmunfiqin, anawaelekeza wale wenye tabia ya kutoa. Kaimalizia aya yake kwa kuwaelekeza wale wanaopenda kutoa, almuhsinin, wanaopenda kufanya wema kwa viumbe wenzi wao. Amewaelekeza ila an yatlubu min Allahi safha wal afwa, watafute msamaha wa Allah. Asafha ni kwamba wanateleza, wanakosea sana, wamwombe Allah awachukulie kwa yale makosa yao. Wal afwa, kila kosa linastahiki upewe adhabu, lakini alafu ni yule mwenye stahiki, mwenye uwezo wa kukuadhibu, kusema naondoa adhabu yangu, nimemsamehe, sitomwadhibu tena. Takeni hivi vitu kwa Mola wenu kwa njia hiyo ya kutoa toa sadaka. Matuambiwa sadaqatu tutfi'ul khati'a, tutfi'ul khati'a kama yatfi'u alma'u nar. Sadaka huwa ina tabia ya kuzima dhambi za mtu au makosa yake. Kama mnavyoona maji yanazima moto yakitiwa kwenye moto, basi na ukitoa sadaka huwa inakurekebishia rekebishia baadhi ya mambo. Umekosea kosa ambalo ulipaswa upewe adabu, basi ukitoa sadaka huenda hiyo adabu ikaondoka. Na adabu za Allah ziko ndogo ndogo nyingi, inafahamika hiyo eh? Kwa hiyo nyinyi wenye kutoa takeni huo msamaha kutoka kwa Allah. Idh, kwa sababu rubama kanu lam yukhlisu niyata fil infaqi, huenda hawa hawa wanaotoa pale alipotoa hakuwa na nia ya ikhlasi, katoa lakini hakuwa msafi moyoni, hakutoa kwa nia safi, kaharibu sadaka yake. Kwa hiyo kwa kuomba msamaha inawezekana hata hili likarekebishwa. Umekosea halafu ukaomba msamaha, uliyemuomba msamaha akakubali kukusamehe, anarekebisha na hili hapa alifanya mistake, basi namchukulia, nachukulia poa tu, ndo maana yake. Au lam yuhsinu al-amala, au inawezekana wamefanya watendaji amali, ile amali yenyewe haikutendeka vizuri, hawakufanya vizuri amali yao. Fil iqradi, katika kumkopesha Allah, umekosea vigezo na masharti katika kule kukopesha kwako, kutoa kwako umekosea. Inawezekana umefanya kosa hilo. Fayadau nafaqata fi ghairi mawadhiha, wametoa walichokitoa wakakipeleka mahala pasipostahiki kupelekwa, inawezekana. Au wametoa walichotoa wakakosea utaratibu katika kutoa, inawezekana. Au yunfiquha fima lahum fihi gharadun wa shahwa, au wametoa walichokitoa lakini moyoni nia kwa kule kutoa kwake amekusudia lengo jingine la dunia, kama kukidhi matamanio yake. Mwingine katoa kweli anampa mtu maskini, mwingine katoa anakusudia huyu maskini kumdhalilisha. Katoa, wote wametoa, lakini nia yao tofauti. Hayo yote ni makosa ambayo istighfari inaweza ikarekebisha. Wa huwa khatmun yunasiqu maa maudhui linfaq, ni umaliziaji mzuri wa aya unaoana na hilo agizo la kutoa unapotoa.
Ukitoa toa kwa ikhlasi, ukusudie radhi ya Allah. Kama moyoni kuna na lengo jingine, hilo lengo jingine ndio litakalotawala, radhi ya Allah unaikosa. Fasubhana munzilul Quran, ametakasika Mola aliyeteremsha Qurani, biaudahi bayanin, na akaiweka katika ufafanuzi wa wazi inaeleweka. Aya ni ndefu kidogo na muda wetu umesonga sana. Darsa ijayo nikumbusheni tuipitie tena sura yote kama dasturi yetu tulivyokubaliana. Ndiyo eh? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai layli, Mola wako ewe mtume anajua kuwa wewe unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku. Wa nisfahu wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama nusu yake huo usiku, na siku nyingine unasimama thuluthi ya usiku. Wa taifatun min alladhina ma'aka, unafanya hivyo wewe na kundi la watu walio pamoja nawe, waliokukubali wote wanakuiga, unalofanya wanafanya. Mola wako anajua hivyo. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, Allah amekadiria matumizi ya usiku na ya mchana. Kila kipindi katika hivi vipindi kina mambo yake. Alima, amejua Allah, allan tuhsuhu, zoezi la kusimama usiku kwa muda mliopewa hamliwezi. Allah alijua hamliwezi, si rahisi kudumu nalo maisha yote, mfaradhishiwe ugumu huo. Fataba alaikum, basi sasa amewarahisishia, amewapunguzia. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kiasi kitakachowezekana nanyi katika Qur'ani. Alima, amejua Allah, an sayakunu minkum marda, kwa miongoni mwenu wengine watakuwa wagonjwa. Wa akharuna, na wengine yadribuna fil ardi, watakuwa wanasafiri katika ardhi ya Allah. Yabtaghuna min fadlillahi, wanatafuta fadhila za Allah kwenye biashara zao za halali. Wa akharuna, na amejua kuna wengine yuqatiluna fi sabilillahi, watakuwa kwenye uwanja wa vita wanapigana kwa ajili ya Allah. Faqra'u ma tayassara minhu, basi kuanzia sasa mmepunguziwa wakati wa kusimama usiku, lakini msiache moja kwa moja, someni katika swala zenu za usiku kitakachowezekanwa na nyinyi. Wa aqimu salata wa atu zakata, na nje ya usiku swala zenu za kutwa za usiku na mchana mziswali kwa utaratibu unaofaa. Zoezi la zaka kwenye masala ya machumi yenu mulitendee haki yake. Wa aqridu llaha qardan hasana, na mtoe sadaka kwa kumkopesha Allah mkopesho mzuri, kwa kuangalia ndugu na jamaa na watu wenye shida. Wama tuqaddimu li anfusikum, na kitu chochote mtakachojitangulizia kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, hamjapoteza, mtakikuta hicho mbele ya Allah. Huwa khaira, mtakikuta kiko bora zaidi, wa a'zama ajra, na malipo yake ni makubwa zaidi kuliko thamani ya ulichotoa duniani. Wastaghfirullaha, na pia kuweni na tabia ya kumuomba sana msamaha Allah. Inna Allaha ghafurun rahimun, Allah ni mwenye kusamehe sana na ana rehema kwa waja wake. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mimi nina maswali mawili.
Naam.
Moja linahusiana na habari ya
Nashauri tuwe waangalifu. Aya zote zilizokuwa zimekuja kumuhimiza mtu aache ubakhili, aangalie shida za watu, zinamtaka mtu kwenye mazingira anayoishi kwa watu ambao kawazoea. Ndo kama hapa tumeambiwa ndugu zako nyumbani, jamaa zako, na Waswahili mara nyingi husema sadaka huanza nyumbani. Mwingine anakuwa anacho, lakini hata kwao watu wana shida, hawanufaiki na alichonacho. Kwa hiyo Mtume ametupa angalizo kusema dama yaribuka ila mala yaribuka, jambo litakalokupa mashaka achana nalo, wala hupati dhambi. Fanya lile ambalo una uhakika na unachofanya. Mwenye shida anajulikana kwenye mazingira ya mitaa yetu tunamoishi, Huyu ana shida kweli. Kama unacho, yule ndo umsaidie. Yule ambaye huna uhakika naye, wapiga dili ni wengi mjini siku hizi, watu hiyo ni profession yao. Na wengine huwa wanawatafuta watu wakawaandaa hasa awe na muonekano fulani. Anao wale vijana wake kama 10, 20 hivi, wenyewe wanaita wanatafuta maokoto. Wakishapata wanampelekea bosi, alafu bosi anawagaia kidogo. Sasa tunatakiwa tuwe na akili ya hayo pia, tusome alama za nyakati. Wengine ni watu ambao hiyo ni njia yao ya kutafuta utajiri. Wana majumba mazuri tu, wanakula vizuri kuliko wewe mwenyewe uliokuwa na kigari chako kibovu. Kwa hiyo hupati dhambi kwa mtu ambaye una wasiwasi naye hukumpa, kwa sababu sio lazima. Lakini pale utakapoona nafasi ninayo na huyu ana shida kweli, naweza kuitatua, hiyo inakuwa ni safi kabisa, itatue kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao wengine tuwe na umakini. Juzi nimeona clip moja, kuna kijana akakamatwa msikiti wa Waarabu, jumuiya ya Waarabu. Yuko ovyo ovyo mwenyewe alivyojiweka. Nguo zake ndani mna mifuko 7. Wanasema tumetoa huu mfuko mmoja tu na karibu milioni. Anapita kuombaomba misikitini. Kaja msikitini si hatukumpa, lakini kumsachi tumemkuta na mapesa tele, kila fuko limejaa. Tumemleta polisi hapa. Sharia ichukue mkondo wake. Sasa kijana na nguvu zake, si mtu mzima, si mlemavu, lakini anaweza. Ndo wale wanaosilimu mara nyingi, kenda msikiti huu kasilimu, kenda msikiti huu kasilimu. Anajua Waislamu wapumbavu, ukiwaambia nimesilimu watakupa nguo, pesa, unaondoka vizuri. Sasa hivi vitu tunatakiwa tuwe na umakini navyo. Fanya kitu unacho uhakika nacho. Hapa kuna shida kweli na uwezo wa kuitatua ninao, nafanya kwa ajili ya Allah. Hapo pako safi. Pale unapomashaka napo ondoka, wala huna dhambi, kwa sababu Allah ametuambia wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmati min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura.
Inshallah.
Kaja kukuomba mtu, lakini unacho, isipokuwa hicho ulicho nacho ushakuwa na malengo nacho, chengine huna, basi muondoshe kwa kauli nzuri, usimtukane, mjibu kauli nzuri. Ndugu yangu, na mimi usinione nina gari mbovu, lakini mimi dereva tu, gari ya bosi. Gari ya bosi amela tumwa, sina kitu, basi inatosha.
Swali jingine mwalimu ni kwamba katika aya tulizozisoma kuna aya inatutaka tusimame usiku tusome kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini ulipokuwa unaisherehesha ukatushauri kwamba ulitoa mfano wa kutushauri kwamba mtu kama ana tabia ya kusoma juzu moja ya Qur'an kila siku, mwisho wa mwezi anaweza akawa amepata hitma nzima.
Haya, jengine, naam. Khatma moja.
Sasa wengine tunaweza kutamani kufanya hivyo, lakini hifdhi yetu nusu tu ya juzu ya amma. Na upo utaratibu humu watu wanasoma kwa kutumia kuangalia misahafu, simu, lakini maulama nasikia wanapingana, wengine wanasema haifai, wengine inafaa. Sijui hili sheria imelielekeza vipi?
Sheria iko wazi juu ya hilo kwamba inawezekana mtu mgeni katika Uislamu na Kiarabu si lugha yake, ni ngumu kwake kuhifadhi kwa muda mfupi, lakini kafanya juhudi, ndo yumo katika kusoma, huweza kusoma fluently, anaweza akafanya hivyo kwa muda, huku ndo anajizoesha huko kuhifadhi kwenyewe, kushika kilichoandikwa, haswa kwenye swala za sunna. Swala ya wajibu misikitini tuna maimamu rawatib wanatuswalisha, na aongoze swala. Tumeambiwa mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kusoma Qur'ani, haifai mtu kwenye swala ya faradhi kufanya hivi. Na hii kwenye swala ya sunna ni kwa dharura, kwa sababu kama mtu ana dhamira ya kuhifadhi, kama unasoma hizbu moja ukaihifadhi kwa kutwa, basi miaka miwili utakuwa ushaimaliza Qur'ani yote vizuri tu. Uwe na lengo kila siku, wewe jifunze kile unachoweza kuhifadhi, kile unachoweza kuhifadhi. Kwa mfano, uwezo wako ni kuhifadhi aya 3 kwa siku, zihifadhi. Halafu hizi ulizozihifadhi Kuwa unazipitia usiku. Kila siku ukihifadhi aya tatu, baada ya mwezi unakuwa una aya ngapi? Siku 30, 60. Basi hizi ndo uwe unazipitia pitia. Kila unachokiongeza unakuwa unaongeza na mwenyewe katika sala zako za usiku. Kila unachokiongeza unaongeza kwenye sala zako za usiku. Ushauri wangu, hiyo ndio njia mzuri zaidi. Kama unaisoma kila siku inakuwa inabaki moyoni, haipotei. Na ukiisimamia usiku ndo unakuwa unaikitisha haswa. Kwa hiyo utafanya zoezi la kuangalia kwa muda, alafu mwenyewe kijuzuu utakiacha, unakuwa unasoma ile ambayo umehifadhi moyoni. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam. Twende kwenye hicho kitu moja kwa moja. Naam. Isikupe hofu. Haya mahimizo tunayopewa ni kutakiwa tujihimize na sisi kufanya ufanisi kwenye utendaji wetu. Na Allah si dhalim, hadhulumu. Kasema swala kama ni nzuri anailipa, kama ni mbovu haifai ataitupa, kama ina kasoro zinazorekebishika anarekebisha, na amali nyingine zote zitafanyiwa ukaguzi kama swala. Ndo hadithi ipo, tunaipitia mara nyingi hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujitahidi kwamba natakiwa niongeze ufanisi, efficiency kwenye utendaji wa amali zangu, kwa sababu hichi ni changu na kuna kitu kitaenda kukaguliwa hichi. Kwa hiyo ufanye uboreshe mwenyewe kabla hujafa. Ukimudu kufanya marekebisho, basi Allah atakufanyia marekebisho na hivyo vingine vilivyotangulia. Ukenda na amali mbovu mbovu kweli zitakataliwa, hakuna anayekubali vitu vibovu vibovu, atavikataa Allah. Inna Allaha jamilun la yuhibbu illa jamala, au inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mwenyewe ni mzuri na hataki vitu vya ovyo ovyo, huchagua vizuri. Kwa hiyo jitahidi na wewe kadiri iwezekanavyo utafute mbinu ya kufanya vitu vyako viwe vizuri, na Allah anaenda kulipa kwa mujibu wa kiwango cha kazi yako, hakudhulumu. Ukifanya kwa 8% analipa 8%. Aliyefanya kwa kiwango cha 50% atalipwa 50%. Na nyongeza ipo. Atakayefanya kwa 100% analipwa 100%. Na nyongeza ipo. Kwa hiyo tujitahidi tu kufanya vizuri na tusipuuze kusoma. Kuta muhala mna darsa za fiqhi, tukae tusikilize. Ukisikiliza kuna jambo ulikuwa hulijui utalijua pale. Kujua kwako kutakupelekea ukafanye marekebisho kwenye ulipokuwa unaharibu. Nilikuwa sijui, kumbe ndo iko hivi, unaenda kurekebisha. Tusidharau hii mida kama baada ya magharibi na isha kukaa kwenye darsa tukasikilize. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.